Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko salama. Leo tumeweza kufika hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya uandishi wa habari kama unavyofahamu, na kama haufahamu ndo nakufahamisha hivyo. Hii ni wiki ya uandishi wa habari, ni wiki ya habari, na tarehe 1, 2 mpaka 3 tutasherehekea siku ya habari duniani. Lakini tuko hapa kwenye chuo hiki ili tuweze kuzungumza na wanafunzi. Tunafahamu kwamba wanasomea habari. Sasa tunataka tuzungumze nao ili tusikie wenyewe kama wanahabari wajao ni mambo gani ambayo wanaona labda yanasuasua kwenye tasnia ya habari, lakini pia ni vitu gani ambavyo wanatamani viwepo kwenye tasnia ya habari na maoni yao kwa ujumla. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kitakachoendelea. Mimi ni Rosa Swedi na nyuma ya kamera ni VJ.
Naitwa Thomas Kelvin. Ni mwanahabari ambaye bado nipo kwenye process ya kujifunza kuwa mwanahabari kamili. Niko namalizia ungo wangu wa mwisho, na naweza nikasema kwa namna gani ambavyo teknolojia imeathiri tasnia nzima ya habari. Tunaona kwamba siku hizi kumekuwa na watu wengi ambao ni waandishi au tunasemaga citizen journalist, kwa wale ambao ni professional, yani waandishi wa habari ambao hawajasomea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona namna gani ambavyo waandishi wa habari ambao tuko kwenye process hivi za kujifunza, tunatakiwa tujifunze namna gani ambavyo tunaweza tukajitofautisha na wao, na kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawa na habari kwa kina, kwa sababu ukiangalia zamani watu walikuwa wanategemea sana redio na television kwa ajili ya kupata habari, lakini sasa hivi kuna kitu kimeongezeka kinaitwa digital journalism, kwamba mitandao pia ipo kwa ajili ya kudisseminate information. Kwa hiyo kwa sisi kama wanahabari, teknolojia imekuja kama changamoto kwa sababu taarifa sasa hivi zinapatikana kiurahisi. Yaani mtu yoyote anaweza akapata taarifa, lakini nani anapata taarifa kwa kina? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inakuja. Kwa hiyo sisi kama wanahabari ambao tuko tunajifunza, tunatakiwa tujifunze habari kwa kina, ambapo hata mtu ambaye anaweza akaangalia habari baadaye akapata habari kwa kina. Lakini pia kwa upande mwingine teknolojia pia imeathiri. Tunaona sasa hivi kumekuwa na hizi AI, artificial intelligence, ambazo zimekuja kuwa ni moja ya source ambazo mtu anaweza akaitumia akapata kile anachokitaka, hata kama ni taarifa anaipata kupitia AI. Kwa hiyo sisi kama wanahabari tunatakiwa pia tuongeze ubunifu ili kuweza kupambana na teknolojia, na tuone namna gani teknolojia tunaweza tukaitumia kama moja ya tunasema, wanasema unapokuwa na challenge inapokuwa inakuja ndo pale pale ambapo unatakiwa uione fursa. Kwa hiyo teknolojia sisi tusiione tu kama challenge kama wanahabari, tuione pia kama ni fursa ambayo inaweza ikatutoa sisi kama wanahabari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huku tunakoelekea siku ya maadhimisho ya siku ya habari duniani ambayo tunaadhimisha tarehe 1 na tarehe 2 kila mwaka.
Binafsi katika uandishi wa habari, linapokuja swala la kuwa na maono na uwazi na uwajibikaji katika tasnia hii, mimi naamini kwamba mwandishi wa habari mzuri yupo kwa ajili ya kuitetea jamii, yupo kwa ajili ya kuiokoa jamii kwa nyanja za aina zote, aidha kiuchumi, kisiasa na hata katika shughuli za kijamii. Mwandishi wa habari unapopata taaluma, jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unainusuru jamii kwa kuielimisha, kuiburudisha na hata katika kuihamasisha katika utendaji mzuri, na mwisho wa siku kwamba tunataka kutengeneza taifa la watu ambao wako smart kichwani, lakini pia litakuwa na nguvu kazi zaidi, kwa sababu naamini kwamba uandishi wa habari ni sehemu ambayo ina nguvu sana katika kuleta mageuzi. Kwa hiyo linapokuja swala la maoni yangu binafsi, lazima waandishi wa habari tupambane, tuinusuru jamii na tuepukane na mambo ya rushwa, kwa sababu sisi sote tunataka kutengeneza taifa la kesho ambalo litakuwa na msaada mkubwa, na mwisho siku jamii ijivunie kutokana na sisi, lakini pia na sisi tujivunie kutokana na jamii ambayo tunaihudumia.
Mwandishi wa habari yoyote ni lazima awe na maadili ya habari. Kwa mfano, awe na uwezo wa kuandika habari ambazo zitakuwa zimebeba ujumbe ambao hautabeba upande mmoja, lakini pia mwandishi wa habari anatakiwa kuwa mkweli. Sasa ili kuhakikisha kwamba hayo maadili ya habari yanazingatiwa, mwandishi wa habari sasa mwenyewe ambaye tunamwangalia sasa hivi ni lazima ajengewe mazingira bora, kwamba hao waandishi wa habari kitu cha kwanza wanatakiwa wapewe mafunzo ambayo hayo mafunzo yatawasaidia wao kujua maadili wanayotakiwa kuyafanya wakati wanatafuta habari, kwamba waandishi wa habari wanatakiwa watafutiwe mafunzo, trainings, ambazo kutokana na hizo trainings wataambiwa kwamba wenyewe kama waandishi wa habari ama sisi kama waandishi wa habari tunatakiwa tufanye nini. Kwa kufanya hivyo, nadhani tasnia ya habari itaweza katika viwango vikubwa ambavyo tunaangalia jamii itaweza kuwa na mabadiliko chanya.
Changamoto ambazo wanazipitia wanahabari wengi au vyombo vya habari ziko nyingi. Moja, kwanza support ni ndogo. Unakuta waandishi wa habari wakienda kwenye tukio kuchukua habari yoyote, sometimes hawapewi ile support na wale watu ambao wanawazunguka. Sometimes utakuta wanasukumwa. Ukiangalia kama juzi hapa, juzi kati walikuja wachezaji kutoka nje. Wamekuja waandishi wa habari wanataka kuwahoji, wanakuja wanasukumwa. So hamna ule utaratibu maalum au nafasi, kile kipaumbele wanapewa waandishi wa habari. La kwanza. La pili, changamoto nyingine inakuja kwenye fedha. Ukiangalia waandishi wa habari wengi, serikali haiwapi ile support kubwa kwenye finance. Unakuta mtu ana ile contact yake, lakini the way anataka kuanzisha, fedha zinamsitisha. Lakini serikali ingekuwa inawapa finance, inawasupport kwenye finance, habari zingekuwa zimekuwa, vyombo vya habari vingezidi kuwa vingi hivyo. La tatu tunasema vifaa, yani uchache wa vifaa. Umeona, lack of equipment. Yani vyombo vya habari vingi unakuta wana kamera mbili au tatu. Hizo hizo ukiangalia kuna matukio yanatokea sehemu mbalimbali, moja Dar es Salaam, nyingine inatokea wapi. So inajikuta kwamba inabidi waende sehemu moja moja, alafu ndo wanakuja sehemu nyingine. So hiyo inakuwa inakwamisha vitu mbalimbali. Unakuta kuna watu wanataka wafikie lengo fulani, yani kila sehemu wapeleke kamera, wapeleke nini, lakini vifaa ni vichache. So tunaiomba serikali iweze kuwasapoti waandishi wa habari.
Mtazamaji wa nPoint, kama ulivyosikia, hao ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Uandishi wa Habari. Wamezungumza mengi kuhusiana na habari, lakini pia kuna mengi ambayo wameweza kushauri. Wewe unayotutizama, achia komenti yako hapo chini, ni kipi unachotuambia, tukiangalia kwamba ni wiki ya uandishi wa habari. Tunaangalia tarehe 1, 2 mpaka 3 tunasherehekea uandishi wa habari. Mimi ni Rausa Swedi, hadi wakati mwingine, bye bye.